Siku ya jana tulikuwekea video ya Harmonize ilionyesha akiwa anafanya mazungumzo na kina mama ambao aliwakuta nje ya geti la nyumba yake. Harmonize baada ya kuwaona kina mama hao wakiwa wamebeba watoto wao, ilimbidi kusimamisha gari na kushusha kioo ili kuweza kuzungumza nao, na aliwauliza maswali mawili matatu kama kutaka kutambua majina ya watoto wao, lakini baada ya kufanya hivyo akatoa pesa kama msaada kwao. Baada ya kushare video hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, watu wengi sana walimpongeza Harmonize kwa kitendo hicho alichokifanya, na wengine wakamwombea kwa Mungu kwamba amzidishie katika mapenzi haya anayoonyesha kwa watu wanaomzunguka. Sasa Harmonize siku ya leo tena amefanya kitendo cha ungwana kama kile kile alichoshare jana, na leo tena baada ya kufanya hivyo ameshare kwenye ukurasa wake kwenye upande wa Insta story. Hii ni video inamuonyesha Harmonize akiwa anashuka kwenye gari mahususi kwa ajili ya kununua mahindi yaliyopikwa. Tunajua mahindi yanauzwa kipande 200, kipande 500, 1000 na kuendelea. So ni jambo ambalo ni la kushangaza kidogo kumwona mtu maarufu kama Harmonize na tena tajiri akiwa anashuka kwenye gari ili kununua kipande cha mwindi. Huu ni upendo wa aina yake na unazidi kuonesha kwamba Harmonize licha ya kufanikiwa bado hajasahau ni wapi alikotoka. So mimi sio mwongeaji sana, ni kuacha uweze kusikia kile ambacho Harmonize alikuwa akizungumza na mama huyu ambaye alikuwa anauza mahindi. Lakini kubwa, subscribe YouTube channel yetu kwa mengi zaidi.
I'll show you what. So shilingi ngapi?
700 kwa 800.
700 moja.
Eh, kwa
Ukinitafutia mlaini nakupa 5,000. Mlaini 5,000.
Laini sana.
Mlaini eh? Mlaini mzuri. Nataka milaini miwili. Njengo. Pita kule nichukulie 10,000. Nyingine. Ndio unaotafuta mlaini?
Laini sana sina. Laini sana sina.
Wewe nitolee tu kawaida, chukua tu chukua.
Mahindi yenyewe sasa hivi yanasumbua.
Haina shida, nipe tu hiyo, chukua hiyo. Nitafutie tu mzuri tu wa kawaida. Usiji stress. Hata huo mzuri.